Akizaa mtoto anakuja mbele, na ng'ombe akizaa natoka na nyuma.
This week on Wakenya Mashinani, we are giving birth in the land of Jericho.
Msupa mali safi, rangi ya dhao, luku nimekladi, konyagi na kibao.
And we will know that without teeth, yani meno, there are some words you cannot pronounce like SPM.
SMBuzz, CM Bus, SM Bus, SMPS Bus.
Eh? S? SPM buzz. SPM buzz.
Unajua meno ndio inazuiaga hii.
Also, we're going to meet some legendary football players in Kenya and we're going to have a word with them.
Chezea timu nyingi, nimechezea Alaska, nimechezea Sony, nimechezea Gor Mahia, nimechezea Leopard, nimechezea Tusker na nikachezea national team.
Lastly, we will know what comes in front of a woman and behind a cow.
Hiyo ni gani sasa?
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya Mashinani.
Hello there and welcome to SPM Buzz. This is Wakenya Mashinani and my good name is Jerry Mukue Sakwa. Today we have visited Jericho. Jericho is located in Eastlands. It's one of the oldest places in Nairobi City. It has been there since the 1950s. This is the home of Benga. This is where Benga started. The likes of Daudi Kabaka, the guy who sang Twisty, tuwimbe, tuwimbe, tucheze Twisty. We also, Les Wanyika was in this place, the guy of Sina Makosa Fande Uniwi. Oh, hiyo ni Sauti Sol, eh? But ni hiyo hapo ndio Sauti Sol waliiba. So this place, now that it is that old, people have not vacated from this place. In fact, they have left their generations in this place. So watu wameishi tu hapa. They are paying the rent ya kitambo in this era, which means you can get a one bedroom house hapa for as low as 2500 Kenyan shillings. You can imagine, one bedroom. So the people who own these places wameanza kukodisha sectors of their houses. Unapata ka sitting room amekodisha mtu, alafu yeye anaishi kwa bedroom. So sitting room analipisha 4500, alafu yeye anaishi kwa bedroom. Anyway, those are just a few facts I got about Jericho. We're going to have some good fun in Jericho. We're going to visit a very good place called Camp Toyoyo. You're going to love it. You're going to enjoy it. So stick with me and don't change that dial. Twende.
Wakenya Mashinani.
And on today's challenge, it is a riddle we want to know. Hebu nisaidie ukiwa hapo nyumbani. It comes in front of a woman and behind a cow. What is it? Let me repeat it tena. It comes in front of a woman and behind a cow. What is it? Wacha tusikie watu wa Jeri watatuambia ni nini. Twende. Woo. So leo tulikuwa tunauliza watu, it comes in front of a woman and behind a cow. What is it?
In front.
It comes in front of a woman and behind a cow.
Hiyo si ni kuzaa.
Kuzaa?
Ukizaa mtoto anakuja mbele, na ng'ombe akizaa natoka na nyuma.
Hapana, si hiyo, lakini umejaribu kula tukatano kwa kujaribu. Hebu fikiria tena. Fikiria, hebu fikiria. Sikia tu hii kizungu vizuri. It comes in front of a woman and behind a cow.
Kususu.
Eh?
Ukikojoa.
Uki? Wewe umejikaza. Hey, lakini hiyo yako ina make sense pia, lakini hiyo si jibu.
Inakuja mbele.
Sema kwa kizungu. It
It's come in front of a woman and it's come in back of a cow. Hiyo ni gani sasa?
Eh?
Ati ni breast?
Si breast. Na akisema una nini? Anaangalia maybe yake imepotea. Usikize kwa makini. It comes in front of a woman And behind a cow. What is it?
What should I say?
Wacha nirudie ndio upate. It comes in front of a woman and be Ati?
The breasts. Matiti.
Ai, kweli?
In front of a woman, si ni matiti. Na behind the cow, si matiti.
Hapana. Hebu jaribu tena ingine.
In front of a woman,
Behind a cow.
The pussy.
Hapana.
Breasts. Did I get that?
No, try again. It comes in front of a woman and behind a cow.
Is that breast milk?
No, it's letter W.
Ah, good one, good one, good one, good one.
All right, thank you very much.
Thank you very much. Good one.
Thank you.
Wakenya Mashinani.
And on special edition, we have visited Camp Toyoyo in Jericho. So Camp Toyoyo is one of the best, let me not say the best, but the greatest place that people come to play football. Jericho people also believe in exercise and they love football so, so, so much. So Camp Toyoyo ililaunchiwa na His Excellency President William Samoei Ruto. It was just to make sure that watu wa Jeri, the talent that they have in football is nurtured and is supported. We're going to speak to some few people. They're going to tell us about Camp Toyoyo. It's an amazing place. The grass siku hizi ni kama imekuwa camouflage, iko na green na black. But when it was launched, it was absolutely green. The place works 24 hours. People play football hapa hadi saa 8 za usiku. It's going to be an amazing time. We're going to talk, like I said, we're going to talk to these people. They're going to explain to us Camp Toyoyo, how it has helped them, how it has helped the community of Jericho. So join me and let's hear what they have to say. Twende! Ningekuwa na kampira ningewapepetea kidogo. Wacha nipepete ya huyu.
Karibuni mtaani. Mi naitwa Tobias Odhiambo Gutu. Mi ni msee wa hii mtaa, kuzaliwa, born and raised in Jericho.
In Jericho. Safi. So hii Camp Toyoyo ilianza lini?
Camp Toyoyo ilianza, tulikuwa na MP wetu alikuwa na baada ya Sonko kutoka, tulielect Benson Mutura, of which alikuja na idea poa sana. Yeye ndiye alikuja akaanzisha Camp Toyoyo na kijana wetu fulani anaitwa Don, anaitwa Chide. Chide alikuwa disable but alikuwa ni mtu yuko kwa ball. Alikuwa kwa ball na hata amekuwa TM wangu. Yeye ndiye ameni raise team manager wa Jericho All Stars, wa Islanders, wa Gagamel.
TM ni?
Hizo ni timu zote za mtaa. So hizo ni timu deadly deadly. Ni timu zimekuwa.
Camp Toyoyo imewasaidiaje? Wacha nianzie hii pande sasa. Camp Toyoyo imewasaidiaje kama watu wa Jeri hadi kufika kuchezea hizo matimu kubwa kubwa?
Tukianza sisi tulianza hii uwanja kwa vumbi, tukakuja tukawekewa turf, na as a community imesaidia watu wengi sana juu talents ziko hapa mingi na maclub za Premier League zimekuwa hapa zikichukua wachezaji wa mtaani, so ni pleasure sana kukuwa na hii turf, hata ingawa sahii iko kwa bad state. Tungeomba tu, mimi personally ningeomba wale wakubwa watakuja watusaidie hata ku renovate, itakuwa kazi poa sana kwao.
Na wewe?
Mi ningesema nilifurahia vile nicheze hapa. First and foremost, mi nilicheza kama bado ilikuwa mchanga. But vile turf ilipokuja, mi nilichezea kaa at least nisha retire, but vile ilikuja ilisaidia ile generation hiyo ingine, ile kuja after sisi. Then mi ningesema naomba sana kama the former, nini, the current MP anaweza fanya kitu nini kuhusu kujihusu na hii kiwanja, kuzi iko ina bad state kabisa. Na hata unajua kama siku hizi timu nyingi hazikuji hata kufanya mazoezi hapa kwa vile kiwanja iko. Yeah. Kama unapata kama sahii kuna ya Dandora iko, sahii pia Mbotela imetengenezwa, sasa hii imebaki tu hivyo. Sasa mimi ningeurge tu our current MP afanye kitu. Yeah.
Lastly, ni bao gani, juu ulikuwa goalkeeper? Ni bao gani umaifungwa ukashanga aya aka kamefungwaje hivi? Ni bao gani ulikuwa unacheza na timu gani?
Nakumbuka it was way back, nafikiri ilikuwa the year 2001 tukicheza Castle Cup huko TZ, hata tulikuwa alongside Jojo. Nilifungiwa karibu katikati ya grao. Mimi najua walikuwa na expect ball itaenda nje.
Nilipogeuka nikaipata iko ndani ya neti. Hiyo ndio ilikuwa my worst moment. Yeah.
Na wewe your worst moment kama defender, kuna siku mai dribble alafu kakapigwa kachobo ka?
My worst moment was when I collided with Kanute and I broke my spinal cord. So that was my worst moment football. Yeah.
Pole pole pole. Anyway, maybe your last remarks kabla tufunge.
Remarks yangu ni kuwaji tu MP atufanyie tu mambo kwa Camp Toyoyo, ndio matimu zikam hapa wataget hata revenue, unaona, so itasaidia community na talent pia zitauzwa nje, unaona.
Last remarks.
Mi ningesema tu the current generation and the future generation watake ball kama biashara. Hii ni biz, ina generate income, na mi unaongewa urge, there's life after football, so at least majamaa wa invest vizuri, hiyo tu.
Wakenya Mashinani.
If one father gives birth to you and another one raises you, who's the true father in that picture? That's the topic for today. We want to know from watu wa Jericho, who do they consider is the true father, ama mwenye unafaa uite daddy kabisa, mwenye amekulea ama mwenye amekuzaa? So let's hear what they have to say about this.
Si ule mwenye alitake responsibility yake.
Lakini si huyu mwingine pia alimleta kwa dunia, sio pia ilikuwa responsibility kidogo, hata kama ni kidogo?
Alimleta kwa dunia, lakini sasa unaona imefika time ya kulea mtoto sasa. Unajua saa ya kulea mtoto sasa ndio unajuanga nani ndio baba na nani ule mwenye ana take responsibility. Sasa unaona yeye alipeana tu mbegu na akaenda. Na sasa kuna mwingine huyo alikuja step further akaona acha nilee huyu mtoto kama wangu. Amemlea, amempeleka shule, ameenda mpaka ile level yenye huyu mtoto amefika saa hiyo. Sasa huyo ndio anaweza muita, hata huyo mtoto mwenyewe atasema tu ndio babangu kwa sababu ndio amenilea, ndio nimejua kutoka utoto.
Tuseme chali azae mtoto na dem, alafu huo chali awachane na huyo dem, alafu huo mtoi areiziwe na mzae mwingine. Ni nani ndio mzae wa huyo mtoi? Ule mwenye amemzaa ama mwenye amemraise?
Mwenye amemlea.
Itabidi mwenye amemlea.
Mbona si mwenye amemzaa?
Huyo alipa majukumu.
Alipotea, alimtupa.
Alipotea, alimtupa.
Alimtupa.
Na kama dem ndo alienda? Kama dem tu ndo alienda?
Kama demu ndio alienda, sasa mwenye alizaa ndio bwana, ndio baba ya mtoto.
Baba mtoto.
Ai, kweli?
Si ni kweli?
Ah, na si bado, lakini bado majukumu iko kwa ule mwingine. Juu dem ndo ameenda, si ndio? Hatujakataa. So chali alikuwa yeye anaweza fanya majukumu, lakini dem ndo amehepa, so ule mwingine ndo ana raise mtoi huyo. Sasa si ndio bado atabaki yeye ndo
Itabaki buda mtoi juu na
Demu aliacha watoi ama alienda nao?
Alienda na mtoi.
Alienda mtoi. Sasa mwenye akuzaa naye si anamsaidia mtoi. Mwenye analea, mwenye ako naye ndiye analea mtoi. Huyu sasa ndio mwenye mtoi.
Kweli.
Lakini mtoto akigrow atauliza babake juu atakujua hii damu si yake.
Ataambiwa babake ni nani?
Ataambiwa babake alikufa, lakini kama ako hai atapelekwa.
Asema alikuwa na gari lakini bado ako hai.
Wakenya Mashinani.
And that is all from me today. Jericho has been amazing. Hakuna mtu amenifurahisha kama huyo wa Sambazi. And they do not know what comes in front of a woman and behind a cow. Wakenya Mashinani is just on another level. Thank you very much for tuning in. I've been your host, Jerry Mokua Sakwa. Until next week, Monday, 2 p.m. Ciao, ciao.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani, make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio? That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani.